Alhamdulillah.
Karibu, karibu.
Odi odi.
Naam.
Odi mwenyekiti.
Karibu, karibu.
Habari yako mzee?
Tafadhali chukua kitu, chukua kitu. Nilikuwa na pilika pilika hapa, kuna watu wengine naongea nao. Niambie uko na shida gani?
Mzee wangu, mimi nimekuja kuleta malalamishi. Mimi siwezi kujitahidi katika ukulima halafu mtu aje aniharibie hivi hivi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Basi kuna bwana Katana ananiharibia kila siku kule shambani kwangu. Nilikuwa sijui kabisa, lakini nilipofuatilia nikajua ni bwana Katana ndiye anayesababisha hayo mambo.
Samahani kidogo.
Naam.
Nakuomba kidogo, yani ujaribu kunyosha kidogo maelezo ndio niweze kukuelewa vizuri.
Tangu juzi kila nikienda shambani kwangu nakuta tofauti, yani mazao yangu yameliwa.
Okay.
Na si mnyama mwingine, ni ng'ombe. Najua kabisa kwa sababu nimeona mpaka kwato za ng'ombe. Na aliye na ng'ombe kwa hapa kijijini ni wazee wawili tu, yule mzee Saidi na mzee Katana. Lakini nilipofuatilia nikajua, nikaambiwa ni mzee Katana ndio alokujalisha.
Kwanza hongera sana.
Naam.
Unajua ni wachache sana ambao wanatumia muda kama huo ama fursa kama hiyo kufanya maamuzi kama haya.
Naam.
Kwa hivyo yani mimi nakushauri, yani umefanya kitu bora hata kijiji, yani mtu akisikiza hiyo kauli pia kidogo atapendezeshwa, pia kwa wengine wanaweza fuata maagizo yako.
Ndio mzee wangu.
Kuna wengine wakifanya shughuli kama hizo wanapigana, kitu kilichosalia gerezani, lakini venyewe umetumia uamuzi mzuri.
Naam.
Kwanza mzee huyu tu ni mzee.
Ni mzee Katana pale, kama unavyomjua mzee Katana ni mzee mtata sana.
Mzee Katana yule?
Yule mwenye mifugo ya ng'ombe.
Yule msumbufu?
Huyo huyo.
Okay, kwa hivyo amekula kila kitu kabisa kwenye.
Amemaliza kila kitu kabisa.
Lakini yule mzee yuko na ng'ombe nyingi sana. Okay. Kwa hivyo mimi ningeli kwenye hizi orodha hapa, hizi sheria kwenye hiki kijiji.
Naam.
Hiyo kauli yako ni kauli ya tatu. Kauli ya tatu inasema kila mmoja yuko na haki kujiongea malalamiko yake kwa mwanakijiji ili aweze kusaidika.
Naam.
Na wewe venye umekuja, naona ni bora zaidi hata kwenye mbele ya mahakama sheria kama hii ama kauli kama hii iweze kusaidia au inaokaa kwenye sehemu nzuri.
Ndio mzee.
Kwa hivyo sema ni mzee Katana.
Mzee Katana.
Samahani kidogo, kwanza wewe nani ndio niweze kuandika?
Mohamed.
Mohamed. Watokea wapi ama wewe wapi? Kwa sababu kitaa unajua tena watu ni wengi.
Hapo mimi ni jirani yako hapo nyuma hapo. Kijiji cha tatu hapo.
Oh. Kwa nani? Kwa nani?
Kwa mzee Mwandonga.
Mzee Mwandonga? Oh, yule mzee.
Yule mzee pale.
Pale pale ndio mlijenga pale.
Hapo ndo nyumbani kabisa.
Kuna shida. Mlango.
Nyumba namba 7.
Bwana Mohamed.
Naam.
Hapo ndani kuna kila maelezo, naomba ukampee. Kuna kila kitu atasoma na ataona venye itapatia. Na naomba
Naam.
mfike kesho kutwa.
Sawa mzee wangu, utakuwa umefanya jambo zuri sana kwa sababu ukichelewa mimi basi sitakosa kumfanya jambo ule mzee. Mimi simuogopi ule mzee. Kama ni wengine akachezee chezee wengine hao. Mimi nilijua ni mtu mwingine, lakini kama ni yeye mimi simuogopi hata kama anatisha.
Hakuna shida, hakuna shida. Sasa mimi ningeliomba kidogo venye umefanya ubusara wako.
Naam.
Njoo kesho kutwa.
Sawa.
Lakini uhakikishe Umemkabidhi barua ndo apate maelezo zaidi.
Sawa, asante mzee wangu.
Ah, sawa, hakuna shida.
Kwa heri.
Ah, pia na.
Hodi. Wewe mzee Katana? Karibu. Na mzigo wako hapa kutoka kwa mwenyekiti.
Mzigo wangu?
Ha?
Tukutana kwa mwenyekiti.
Wewe mzee vipi?
Tutakutana huko kwa mwenyekiti huko.
Mimi nakupa barua kutoka kwa mwenyekiti unaichana chana. Shauri yako.
Kijiji hizi shule ambazo zaendelea huko haziridhishi kabisa. Hata sijui itakuwa kila uchao, kila siku pilika pilika tu, mizozano, mara shamba, mara bibi. Lakini kama mimi mzee moja nimwangalie kamanda hapa, nisije na mawili matatu. Naam bwana kijana, uko wapi? Sasa mi ningeliomba kwa heshima yako uwai hapa sasa hivi nyumbani. Basi nakuomba, nasema tena uwai sasa hivi, maana kuna vitu nataka tuje tuweke sawa hapa. Ah, okay, sasa.
Hodi hodi.
Karibu karibu.
Asante. Naam mkuu, naam mkuu.
Sasa kidogo, keti.
Naam mwenyekiti.
Ah, keti keti.
Ah, asante, asante. Naam.
Kwanza nashukuru umekuja. Sasa hivi kuna malalamishi yametokea.
Naam. Ndio.
Na bwana Mohamed. Kuna shamba lake huko juu huko lilikuwa limenawiri vizuri sana. Lakini kuna mzee Katana akaweka wanyama wake wakamaliza kila kitu. Na kila kitu nishamwandikia. Kwa hivyo mimi ningeliomba kesho kutwa uwai kwa mzee Katana ukamjuze aweze kufika hapa pamoja na bwana Mohamed, tuje tusuluhishe hili swala.
Mkorofi yule mwenyekiti.
Hana shida, hana shida. Venye mimi nimemwambia kila kitu yani kitakuwa sawa.
Basi niseme sawa mwenyekiti. Kwa hiyo acha mimi niende katika mihangaiko yangu, alafu tapitia.
Sasa hakuna shida, hakuna shida. Mimi nilikuwa nakujuza tu sasa.
Ah, asante.
Mke wangu.
Uliotoka kwema?
Walipotoka kwengine kwema, kwengine si kwema.
Mbona?
Nimetoka kwa mwenyekiti kumpelekea ile kesi yetu ya mzee Katana.
Mm.
Mwenyekiti amenipa barua nimpelekee mzee Katana.
Mm.
Mimi moja kwa moja nikatoka nikaenda kwa mzee Katana. Wewe kufika kwa mzee Katana sasa. Unajua mzee Katana mzee mtata.
Mm.
Hodi kimya. Hodi tena akaitika na jisura lake lile.
Mm.
Katoka. Sura gumu ile mwenyewe nimeshtuka. Mimi hata sikumsalimia. Nikampa barua. Kaisoma huko ananiangalia, sura yake ngumu. Naisoma, ananiangalia na sura yake ngumu. Alichokifanya sasa,
Kafanya nini tena?
Ameichana chana ile barua alafu
Kaichana chana.
Eh.
Na kafanya nini?
Ah, basi mimi nifanyeje? Mimi sikutaka makubwa. Kwa hiyo alipofanya vitu vyake hivyo, mimi huyo nikaondoka zangu.
Haya, hamna shida.
Sio cha mimi nipumzike kidogo.
Sasa unajua mwenyekiti ni mzuri.
Mimi najua sana.
Nakupenda.
Kama Diamond hivi.
Ndio.
Ngapo wewe.
Nini?